Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao basi ametuwezesha kufika umbali huu tumeweza kufika. Naam. Na kwa sasa basi ningependa tuendeleze tu na hapo jana tukawa nasemezana. Kuna jambo moja tukasemezana hapo jana kwamba mbona ukae hapo hadi ufe. Tuliweza kusemezana hivyo hapo jana, na natumai pia nawe hautakaa tu pahala upo, bali utachukua hatua. Tulijifunza mengi zaidi hatua ya kuchukua, usije ukakaa tu mahala pamoja ukisema oh, I'm waiting upon the Lord, alafu unakaa pale unajipata mambo yamekuishia pale. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie popote pale ulipo. Naam. Niruhusu basi tuendelee kwa pamoja. Kama hukuwepo jana, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo click neno subscribe. Ni kesho ambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko pale chini. Alama ya kengele tu iko pale chini, just click hapo, itakuwa vema zaidi. Na kando na hayo pia nambari ya simu unaweza nifikia pale moja kwa moja. Niko na simu ambayo ni 0722 24 39 49. Huenda labda una swali, una maoni, una jambo lolote ambalo ungependa kunijuza, feel free kutumia nambari hii ya simu 0722 243949. Unaweza ukatuma pale, ama pia kwa yule ambaye ungependa kutuma sadaka yako pale, nambari hii iko wazi. Kwa hivyo unaweza tuma pale sadaka yako, kile Bwana amekuwezesha, itakuwa vema zaidi. Usema kwamba Victor, kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. Kwa hivyo basi tuma pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo paybill number, nambari unaweza tumia pale, nambari ya simu ya kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tupate kuendelea pale ambapo tuliachia hapo jana. Kwa yule ambaye anajiunga nasi hii leo, tulisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 7. Niruhusu leo tuanzie, tusome tu mstari wa kwanza, alafu tuvuke tuende wa pili, tuende mstari wa 3 kuendelea. Biblia inasema vipi? 2 Kings chapter 7 verse 1 inasema kwamba Elisha, nabii Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Naam, tuvuke mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa mo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile, tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Kwa hivyo in the end takufa tu, tukikaa hapa takufa tu, tukienda pia wakiamua kutuua tatuua, tukienda angalau kuna alternatives mbili. Verse 5, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kipimo cha mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Verse 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Verse 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tunafanya si vema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Kwa hivyo wakaenda na mabawabu wakakuja nao. Ukisoma mstari wa 12 tuvuke mpaka mstari wa 13. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunadri Kunradhi, baadhi ya watu watwae farasi. Unaona verse 13. Ukienda verse 14, basi wakatoa magari wa mawili ya farasi na mfalme na kadhalika. Naam, ukiendelea kusoma katika kifungu hiki ambako twasoma kwa ajili ya muda, basi utapata mengi zaidi pale. Ruhusu tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, tunasema asante, asante kwa neno lako. Tuomba kwamba mfalme, nena nasi asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema Baba, na pungu zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani. Katika jina la Yesu naomba, amen. Amen. Naam. Napoangalia pale katika andiko hili ni kwamba walifika mahali, unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Kuna unabii umetolewa katika mstari wake wa kwanza, verse 1. Kuna unabii umetolewa pale kwamba unajua kuna watu ambao wanafanya nini kulingana na andiko hilo kwamba kesho panapo saa kama hii ABCD itafanyika. Na kuna mmoja akasema haiwezekani. Na aliposema hivyo, of course kunao wenye pia walikuwa na mashaka yao wakaona haiwezekani. Lakini napoangalia pale katika kifungu hiki napata kutambua kwamba unabii ulipotolewa, Mungu naye, kwa sababu nafikiria hivi, kuna mtu mmoja alisema hivi, unabii unapotolewa ni kama una trigger something in the air, alafu kinapata kutendeka. Unaita muujiza ambao unabii umeongea juu yake, unakuja kutimia. Naam, kwa nini nasema hivyo? Napoangalia pale alipofika mahali akatoa unabii huo, maybe ukiangalia there was no sign at all at all ya kuonyesha kwamba kesho things will be better. Na ndipo sababu mmoja wao akasema hai, hata Yesu akifungua madirisha mbinguni haiwezekani. Kwa hivyo basi imesemekana hivyo, lakini kilichofanyika pale ni kwamba baada ya yeye kusema hivyo, baada ya unabii kutolewa, basi Mungu naye akatumia the least expected. I'm talking about watu wenye ukoma ambao hata hawako kidogo ungeona hawana msaada hata kwa community yao, hawana msaada kwa watu wao, lakini hao ndio Mungu alitumia. Do you know help can come from a quarter that you didn't expect? Anatumia watu ambao hata society ilikuwa imewatenga, imeona hawa hawafai kuishi pamoja nasi, lakini hao ndio walitumika ili unabii ukapate kutimia. Na ndipo sasa naongea kuhusiana na vile unabii unavyotimia kwa Waaminio. Naam, jambo la kwanza, yule wa kwanza mwenye hakuamini, of course kwake, lakini naongea kuhusu kwa wale ambao wanaamini. Kwako wewe ambao unaamini, vile unabii huu unatimia kwako. Kivipi? Unatimia vipi? Unatimia wakati ambapo Mungu ana orchestrate everything else in a work towards unabii ambao umetajwa ama umesemwa na ukauamini. Do you know, wakati mwingi tunakosa kuamini. Of course kutokuamini tuliongea katika wakati uliopita, tukapata kujua kwamba mojawapo ya kuzuia unabii usitimie kwako ni kutoamini. Kufika mahali uko mtu wa mashaka, una imani. Kwa hivyo achana hilo, tuligusia kwa kirefu. Lakini basi naongea kuhusu kwa wale ambao tayari ushaamini. Unapata kwamba wakati unabii unapotolewa, unavuta ule muujiza ambao ulitaja ama kile ambacho unabii ulitaja. Na basi unapovuta hivyo, basi unabii anything. Kama Mungu alitumia punda akaongea kwenye Biblia, ndio huyu Mungu anatumia wenye ukoma ambao walikuwa wametengwa na kuambia God can use anything. Mungu atafanya tu vitu badilike. Wacha nikupe mfano. Unafika mahali umetolewa unabii kuhusu ndoa na kadhalika. Alafu unafika mahali all of a sudden unapata yule ndugu ambaye mlikuwa mnakaa pamoja mkiimba kwa kwaya, mmezoeana, unajua kwamba huyu ni ndugu katika Yesu. Yaani mmeona kama ndugu, huyu ni dada katika Yesu. Anafika mahali anakuwa na wazo lingine, anakaa anakosa usingizi, anakaa anakosa, akiomba anapata wazo limemjia. Kumbe ilikuwa imjie ndio akuja akwambie will you marry me? Yaani inafika mahali Mungu anabadilisha tu, anafika mtu ambaye hakuwaza na hata naye hakuwaza. Mlionana kama ndugu na dada. Unafika mahali kitu ambacho hukuwahi fikiria, unaambiwa kwamba unajua unabii umetolewa kuendesha gari, utanunua gari. Unashindwa, mimi mwenyewe hata sijui kuendesha gari. Mungu anasababisha tu yule mdosi wako ama yule ambaye mnaishi na yeye ananunua gari, na hivyo basi unaanza kupata exposure kwa gari. Hivyo basi unaanza kuwa na kiu cha kwenda driving school. Ukienda driving school, wakati maandiko yalisema mwaka ujao panapo saa kama hii, unapata umejua kuendesha, unapata gari wakati huo. Kwa nini? Ni Mungu anabadilisha mambo. Do you know, in life you don't just stay with anybody. Mungu anafika mahali anaruhusu uishi na mtu ambaye kuna kitu ambacho utajifunza kutoka kwake ili kikufaidi katika siku zijazo. Kwa mfano, unafika mahala ambapo umeenda kuishi na anko yako, umeenda kuishi na auntie yako, umeenda kuishi na whoever relative, whoever ambaye unaenda kuishi naye, la huyo mtu anafanya biashara. Do you know what? Utafika mahali utaanza kulearn something out of it. Unajifunza, unajifunza, unapata mwishowe unapata kwamba kumbe in the end ilikuwa pia na uko mfanyi biashara. You learn something out of it. Kwa hivyo ni makusudi ya Mungu, anataka ujifunze pale, anataka ukapate kujua kitu.
Na ndiposa basi anakupatia watu ambao Mungu amekusudia ukutane nao maishani. It's not just by accident, it's not just by mistake. Ni Mungu ana kusudi fulani, ili kila ambacho kimetabiriwa maishani mwako, ili kila ambacho amekusudia maishani mwako kiweze kutimia. Kwa hivyo popote pale ulipo, usikate tamaa, mwamini tu Mungu. Unajua kwamba kila amekusudia kwa maisha yako kinaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo basi vile unabii unavyotimia ni kwamba unanenwa, yule nabii anatoa unabii, na unaweza ukajitabiria mwenyewe. By the way, unajitabiria kuhusu kila kitu ambacho watamani Mungu akutendee, ama unaamini Mungu atakutendea, ama unahisi msukumo ndani mwako, alafu unatabiri tu. Unapotabiri kila kitu, malaika wanaanza kushughulika kuhakikisha kwamba everything imeenda to the lane, kwa lane yako, ili vikupate wewe. Ole wako wakati ambapo mambo yanatabiriwa ili akapate kutendeka, unafika mahali unaanza kujihusisha kwa dhambi, unatoka kwa njia za Mungu na kadhalika. Hapo unabii utakupita. Mungu atusaidie kwamba unabii unapotolewa, najua kwamba njia zake anaweza akatumia anything. Unafika pahali yule ambaye ilikuwa atumike kwa ajili ya muujiza huu kutimia kwako, unafika mahali unakosana naye, unavurugana naye. Hiyo ni mbinu za shetani. Mungu atusaidie kwamba tusifike mahali mambo yakayumba yumba, bali tuenende na mapenzi yake, ili unabii ambao amekusudia, mambo ambayo amekusudia maishani mwetu yakapate kutimia. Tuongea kuhusiana na vile unabii unatimia maishani mwetu, na kweli Bwana ana mpango mzuri na anakusudia, anabadilisha tu mambo yote yanatendeka kwa wema. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda akiniambia kwamba alifika mahala ambapo kulikuwa na njama ya kutaka kumfuta kazi, na kwa sababu kulikuwa na njama ya kutaka kumfuta kazi akapewa leave. Akaambiwa enda leave, na kwa hiyo leave wakawa wamekusudia kuweka mtu mwingine pahala ambapo alikuwa anafanya. Kwa hivyo basi akaenda leave, na hivyo basi wana mpango ambao wanao, lakini Mungu naye kwa sababu alikuwa kuna unabii ulikuwa umetolewa juu yake kuhusiana na kufanya kazi hapo, na akajua ni Mungu alimweka pale. Mungu akabadilisha kila kitu yale ambayo yamekusudiwa. Do you know what? Kuna mkasa fulani ulitokea na ukaathiri huyu ndugu ambaye alikuwa ameshikia mwenzake kazi na hakuweza kuja kazini kwa siku kadhaa. Mkasa ulitokea, ni mkasa ambao uliaffect eneo lake lote, na hivyo basi huyu ndugu hakwenda kazini. Kumbe ilikuwa ni njia mojawapo ya Mungu kutaka unabii wake utimie kuhusu kila ambacho aliahidi huyu ndugu katika kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo nikwambie kwamba Mungu atafanya everything and anything, na atatumia anybody and anything kuhakikisha kwamba unabii ambao umekusudiwa maishani mwako unakuja kutimia. Kwa hivyo lako tu ni kuamini, na hapa Mungu atatumia anything. Kwa hivyo muamini tu na atakutenda wema katika hali zote. Ni hapa ni VMM, ruhusu nifike pale tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa. Lakini katika yote jua kwamba Mungu ana makusudi mema, ana mpango mzuri nawe, na atatumia whatever ili kuhakikisha kwamba kile ambacho amekuahidi kinakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuendelee zaidi hapo kesho. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni vyema tutoe sadaka zetu, itakuwa vyema zaidi ili ibada hii ikapate kuwa complete kulingana na maandiko. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, unaweza kutumia nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Tumia nambari hiyo pale, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Unaweza tumia pale kutuma sadaka yako, kutuma support yako. Unasema kwamba ningependa kusupport ministry ikapate kuendelea, ni sawa, unakubalika pale. Na zaidi pia nikumbushe kwamba na ibada haijakamilika pasipo matoleo, tutoe pale. Na pia maandiko yanasema vipi? Kwamba usiende nyumbani mwa Bwana mkono mtupu. Kwa hivyo hapa kwenye ibada hii usije hapo mkono mtupu. Bwana akutende wema, na ombi langu ni kwamba aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Unapojinyima na kusupport ministry hii, huyu Bwana aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Na pia kama unahitaji la maombi ama vile vile pia una swali ambalo ungependa kuuliza, tusemezane, tushauriane. The nambari ni hiyo hiyo, unaweza tumia 0722 24 39 49. Nambari ya simu ndio hiyo 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umetuma pale na Mungu akutende wema. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, then click notification bell iko hapa chini, alama kengele. Usikose click hiyo, itakusaidia kwamba usiachwe nyuma tunapo upload ujumbe mwingine wowote. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na click notification bell, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nasema katika yote Mungu atatumia anything kuhakikisha kwamba unabii ambao umenenwa kuhusu maisha yako unakuja kutimia. Usikate tamaa.
Amen. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye. Tuendeleze kesho.